Yamo ndani, mwacheleweshe wale, ucheleweshe uchumi wa Tanzania, chelewesha uchumi wa watumishi wa Bwana, chelewesha, chelewesha. Lakini nasema si kwetu sisi kwa damu ya Yesu. Sema amen. Kwa maana kuzimu inaachilia jambo ili icheleweshe muujiza wa mtu, imeachilia korona ili icheleweshe muujiza wa mtu, imeachilia ugonjwa ili icheleweshe muujiza wako, inaachilia jambo kwenye ulimwengu wa roho, imepiga honi kwenye ulimwengu wa roho, iking'ora kwenye ulimwengu wa roho, kinacholia ili wewe ucheleweshe barabarani. Lakini nasema hivi, si kwa watumishi wa Bwana, nasema hivi, si kwa watoto wa Bwana, nasema hivi, si kwako, si kwako, si kwako. Hebu sema si kwangu kwa damu ya Yesu.
Kwangu kwa damu ya
Sema si kwangu kwa damu ya Yesu.
Si kwangu kwa damu ya Yesu.
Bwana, kumbe Paulo anatafakari, anaona kabisa hapana, ilitakiwa niende kwa Wathesalonike nikahubiri Injili, ilitakiwa mimi nisafiri niende Dar es Salaam nipeleke Injili, ilitakiwa niende Iringa nipeleke Injili, ilitakiwa niende Morogoro nipeleke Injili, ilitakiwa nisafiri niende Kenya nipeleke Injili, ilitakiwa nisafiri niende South Africa nipeleke Injili, ilitakiwa nitoke hapa niende Mbeya nipeleke Injili, lakini naambiwa nisubiri kwanza, nikae ndani, nikae nyumbani, eti kwa sababu ya corona. Maana yake imetumwa itucheleweshe, imetumwa ituzuie. Ile habari njema leo katika jina la Yesu, ile habari njema leo katika jina la Yesu, kile kizuizi cha kichawi,